The Port of Mombasa have welcomed the government's decision, that is through the Kenya Ports Authority, to award 700 million Kenya shillings bonus and a 10% salary increase, describing the package as a major boost to employee motivation and operational performance. The workers say the improved welfare will inspire greater commitment to achieving higher cargo handling efficiency and strengthening the port's competitiveness across the region. Speaking in Mombasa, Dock Workers Union General Secretary and that is Suleiman War called for the momentum to continue through staff promotion, regular skills development and continuous professional training. He said investing in employees' growth will enhance productivity, improve service delivery and position the Port of Mombasa as a leading gateway for regional and international trade.
Right now, even those people who had issues with mental problems, where will I get this, where will I get this, are now free and everybody. So we are also, as a union, we are also sensitizing members now to know how to manage their money, to know how to manage themselves, so that we don't fall back again into the situation where we are, where some people were even depressed because of the financial constraint.
Lazima tusukume pale ambapo tunaona mtu amefanya kazi kwa muda mrefu, aangaliwe na asikizwe ili na yeye pia aridhike katika ile hali yake ya kazi. Ya pili pia ni kuinua ili wafanyikazi katika hali ya trainings pia tuhakikishe kuna usawa katika utendaji wetu wa kazi. Wafanyikazi wapelekwe wasome, wapate masomo ili tonnage kule chini ama tija ipate kuwa nzuri zaidi kupitia na ile know-how. Manake mnavyoelewa saizi kuna ushindani mkubwa katika bandari zetu za ulimwengu.
Madamu sasa mifuko yetu imefanywa minono, ni sisi tufanye bidii ili shirika lipate ile tonnage ambayo inakuwa targeted na serikali, ili tuendelee kupata hizo faida nyingi na utangulizi ambao utakuwa vizuri.